Wakala wa ACT Wazalendo. Ni vizuri tunavyoendelea. Jana tu kulikuwa na changamoto fulani fulani, lakini baada ya muda fulani zikarekebishwa na tunashukuru tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Tunashukuru, tumeridhika kwa sasa hivi, alhamdulillah.
Mmeridhika? Hakuna malalamiko yoyote mengine?
Kwa upande wetu hakuna matatizo yote, tunashukuru Mwenyezi Mungu atusaidie sana inshallah.
Allahumma amina. Asante sana. Na wengine huko vipi?
Karibuni vitambulisho 66 vilikuwa havisomi, lakini nashukuru kwa changamoto ile pale jana ilitatuka, na kuna wengine ambao jana hawakuwahi kuitatua ile changamoto wamekuja leo ikatatuka pia. Niseme kwamba bado muda tunao wa kuandikisha, tunaendelea kuandikisha mpaka muda huu hapa hakujajitokeza changamoto, lakini hatujui baadaye kwa sababu ndo tunaendelea na zoezi.
Ni kwamba hakuna tatizo lolote linalotokea isipokuwa ni changamoto ndogo ndogo tu, na zote zimefanywa kazi.
Kwa hiyo mko vizuri na mnashirikiana vizuri wenyewe mawakala na watendaji wa tume na shera.
Tuko vizuri wote kabisa.
Lakini ndogo tu ni kwamba kuna baadhi ya vitambulisho ambavyo tayari hawakupiga kura 2020 na 2015 bado kuna baadhi ya watu havisomi, yani wanaambiwa kwamba wafuatie wilayani. Kwa maana hiyo, lakini wachache wanafika 15 kwamba
Kama wangapi? Yaani tatizo ni nini? Kwamba hata wao vitambulisho vyao wasome.
yani vile vitambulisho vyao vya Mzanzibari, yani wanaambiwa kwamba tayari hizi yani vile vikaratasi vyao viko wilayani.
Wao wameshaandikishwa. Sababu kuna matatizo ya watu ambao wameshaandikishwa
Wao wameshaandikishwa, lakini sasa kuna mmoja ukimuuliza ushaandikishwa, asema mimi sijaandikishwa.
mtu mzima.
Ani ni mtoto mwenye umri kama miaka 22 tu hivi hapo. Kwa hiyo huyu yeye hajaandikishwa, lakini sasa kile kitambulisho chake kinasoma kwamba tayari ameandikishwa, na kweli kilisoma kwa sababu wale hawadanganyi.
Basi wameshaandikishwa. Tatizo tuna watu ambao wameandikishwa lakini hawaja. Sasa wale ambao tayari wameshaandikishwa ambao bado hawajaenda kuchukua kadi zao kwenye afisi zetu za wilaya, wanatakiwa waende tu kwenye ofisi za wilaya kwenda kuchukua kadi zao za kupiga kura. Yes. Kwa hiyo hilo si tatizo, ni uelewa tu wa watu. Kuna wengine wanadhani labda ni zoezi ambalo watakiwa wafanye, lakini wote ambao wameshaandikishwa akija hapa taarifa zake zitakuta tayari shaandikishwa. Kwa hiyo kikubwa hata maofisa yetu wanaelekeza waende kwenye ofisi ya wilaya.
Wanawaelekeza kwamba waende wilayani,
Kwa hiyo hilo si tatizo, ni elimu tu.
na pindipo watakapokwenda nafikiri hili swala watafanikisha kuingia kwenye daftari, watafanikisha kuingia kwenye daftari, washaingia.
Na wakifika kule wanapatiwa, wamo tu tayari kwenye daftari. Wao wamo kwenye daftari. Ni kwamba hawajaenda kuchukua tu nani zao, kadi zao kupiga kura.
Wanachukua tu. Vizuri. Asante sana kwa hilo shukrani.
Yeah. Kwa hiyo hamna tatizo lingine zaidi.
Kwa hilo hamna tatizo.
Sawa.